Moja kwa moja mpaka kwenye mpaka ule wa Tanzania na Kenya upande wa Mombasa kule, bila shaka umeenjoy. Simba wanacheza na Gor Mahia uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam, ikiwa ni Simba Day ya 17. Isiaka Mwalile ndo anaongoza waamuzi pamoja na timu zote mbili kuingia uwanjani tayari kwa mchezo huu, mmoja kati ya mchezo ambao wengi walikuwa wanasubiri kutoka kwenye picha wataalamu wetu wa zile drone. Musa Kamara ameendelea kuaminiwa kwenye lango, lakini cha surprise ni kwamba beki wa kulia leo anakwenda kupiga Ladaki Chasambi. Nabi Kamara watatu pamoja na Rushine Dirok ambaye yeye anacheza nafasi ya ulinzi. Gor Mahia hawa ambao wenyewe wamemaliza nafasi ya pili kwenye ligi akiungana na Nabi Kamara, tutaona vitu vyao pale katikati. Jonathan Sowah kwa mara ya kwanza kwenye ardhi ya Tanzania anagusa mpira akiwa ndani ya jezi nyekundu na nyeupe za Simba Sports Club mara baada ya msimu uliopita kucheza Singida Black Stars, akicheza michezo 13 na kufunga goli 13. Wanajiuliza angecheza michezo 30, tutaona. Dead balls specialist wa Simba amenyanyua kubwa ndani kule, gonga kichwa kile na ungata kwenye nyavu moja kwa moja, Simba akitangulia mapema zaidi. Jezi mgongoni kwake ni nambari 14, kwao ni Morogoro. Kipaji walikiona Azam FC wakamweka kwenye academy, wakamchezesha eneo la midfield kama nambari 6. Mara nyingi huwa wanataga kuku peke yao, maana ndege wanataga juu. Simba wanatangulia. Abdurazak Hamza, chuma moja kwa moja kwenye nyavu. Burudani zilizoanza kwenye majukwaa ya burudani sasa amehamia kwenye pitch. Amesha boli lile inakataliwa na Simba kwenye eneo la umiliki, jaribu shuti la mbali la hey! Neo Maema piga shuti kana kwamba lile lango limesogea sogea mpaka kituo cha usalama pale, kituo cha polisi Temeke, kumbe ni karibu tu na yeye, lakini shuti limekwenda nje. Imekuwa bahati kwa goalkeeper Gadi Matthew. Kwa mguu kushoto pale ni pazuri zaidi kuliko kulia. Ndio ametumbukiza kubwa, anaitoa nje kona. Unaweza ukaidharau acha itoke badala ya kutoka ikaingia. Mara yake ya kwanza kabisa kucheza akiwa na jezi ya Simba Sports Club, Yakubu Suleiman akiwa amefikia goalkeeper, amefikia rekodi ya goalkeeper Shaban Dihile. Kuna mtu yuko pembeni kule, sijui kama kaonekana. Tackling maridadi kabisa kwa Rushine. Hiyo lazima uondoke na kijiji, lazima ushangiliwe. Jean Charles Ahoua ambaye kuna utaratibu wake. Kadi ya njano inakwenda kwa Enoch Morrison, kuonyeshwa kadi dakika ya 45 plus, na mwamuzi wa kati Isihaka Mwalile. Wanaingiza ndani kule, umepiga kwenye mashavu ya nyavu, mashavu ya nyavu yametikisika namna hii, na alikwambia ni mpira wa mwisho. Huyo ndo Abdurazak Mohamed Hamza Spear Junior, jana akicheza kama kiungo kwenye mchezo wa leo. Shine, moja kati ya mabeki ambao wametuonyesha kwamba vitu vimo. Yes, filimbi hiyo inawataka Gor Mahia waweze kuanza kabumbu hilo ili tutimize dakika 90 za kikanuni soka. Simba goli 1, Gor Mahia 0. Mimi ni Pascal Kabombe. Kuna Spia Mbwembwe? Hapana. Muuliza Spia Mbwembwe vipi? Ananiambia hapana majina. Ingiza chini chini ndani huku. Mukwala! Kama ulisubiri striker refu kuliko goli, asubiri cross za juu apige kichwa, umepotea sana. Akaingia kwenye nafasi, hakupata tabu, akaambia weka kwenye njia, njia ikawekwa mpira naye akaweka kwenye nyavu moja kwa moja. Steven Desse Mukwala
Bao kwa Simba limefungwa mchezaji jezi namba 11 Steven Mukwala.
angefanya nini? Karuka tena, karuka goalkeeper Gadi Matthew, lakini hakufikia. Mpira unakwenda kwenye nyavu mapema tu kipindi hiki cha pili. Sasa wamepoteza, imewekwa kwenye njia pembeni kule, Gor Mahia wakitafuta goli.
Kwenye lango la timu ya Simba inapigwa kubwa kule, cheza anapangua goalkeeper Yakubu Suleimani, ana save maridadi kabisa ile. Naambia mwezi kunifunga kwa wepesi wepesi, nimetoka kwa maafande wa JKT. Uwezekano ukataka kujenga taifa alafu ukashindwa kuisaidia Simba kwenye mechi ambayo taifa zima linaangalia. Wanne. Cheza maridadi ile sani. Budo weka pembeni kwa Sele. Selemani Mwalimu Gomez anaingiza chini ndani kule. Goal corner. Ameitoa goalkeeper Gadi Matthew. Selemani Mwalimu Gomez alitoa pasi kwa kisigino ile kwa Mutale, lakini goalkeeper akapangua ile. Kazuri Abdrazak, Kagoma Yusuf. Boli iko kwa Simba sasa. Abraham Morris piga shuti la mbali kule, cheza goalkeeper anapangua maridadi ile. Gadi Matthew taka kufanyaje pale? Piga shuti la maana kweli kweli, lakini goalkeeper Gadi Matthew, moja kati ya vipaji vikubwa sana kwenye eneo la kiungo kwa baadaye kwa timu ya taifa pia Tanzania. Abraham Morris alipangua ile hapo, watu wamenyanyuka. Budo ameweka maridadi sana, pasi nzuri ile ya upendo kabisa, inatumbukiza lo kubwa ndani kule. Gomez na kaa nzuri, anakamata goalkeeper Gadi Matthew. Ilikuwa inakwenda kutua ile kwa mshambuliaji wa Simba Selemani Mwalimu. Mekiwa tena Bandi ndani ya box ile. Bandi ingiza chini chini kubado. Bandi anaingiza chini chini, anapiga. Kosa goli pale, anakuambia ukamleta nani? We Mtindi Ali, nani kamleta huyo? Goal kick ya kina Aucho, Khalid Aucho alikuwa anacheza nambari 6. Kibendera kiko chini, nafasi kwa Gor Mahia ile. Amekomba mtu, nafasi la haula. Hii ndo ile kamleta nani? Kamleta nani? Jukwani kule viongozi wa Gor Mahia wanashangaa. Dhidi ya Vitalo. Msimu wa mwaka 2020 2020 ile. Piga shuti la Mabatiza, goalkeeper anautoa. Alijinyosha ile. Kipa kagoma. Foul dhahiri. Chibi Sawala Elie Mpanzu. Lakini akakaa vyema. Huyo Elie Mpanzu, Kibi Sawala anawekwa chini. Foul. Kikawaida ile huwa inapatana na kadi. Ndio kadi ya njano. Kienda kwa Onyango J. Kwenda kaingia mzima mzima. Huyu ni Joshua Onyango. Maana Onyango kwa watatu uwanjani. Wilson Nangu akiwa ndo mzima. Naam. Filimbi ya mwamuzi Isiaka Mwalile ikiashiria kwamba dakika 90 zimemalizika kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Simba Day ya 17 tangu kuanza kwake mwaka 2009. Simba wakiendeleza ushindi, na huu sasa unakuwa ni ushindi wao wa 15 kwenye ushindi wao wa 14 kwenye Simba Day. Mimi ni Pascal Kabombe kwa niaba ya mwenzangu Peter Otai. Simba magoli 2, Gor Mahia 0.